Nimemuona Yesu. Kumtegemea Mwokozi, kwake daima napata uzima. Kumtegemea Mwokozi, kwake daima. Kumtegemea Mwokozi, kwake daima napata. Oh, imba Yesu we. Yesu. Kumtegemea Mwokozi, kukubali. Kumtegemea Mwokozi, kukubali. Oh Yesu, Yesu we. Oh, Bwana Yesu. Oh Yesu, Yesu we. Nimemuona. Oh, ona furahi kwa sababu Yesu mpendwa wena. Ona furahi kwa sababu Yesu mpendwa uwe nami. Imba Yesu. Oh, oh. Imba Yesu, Yesu. Oh, ahadi zake kweli, ahadi zake kweli. Oh, ahadi ye. Oh, ahadi Tena, maana ni ahadi yake Mungu wa mwanzilishi. Hey. Hey. Oh, ahadi uimba, usikate tamaa, ahadi, usikate tamaa mpendwa, ahadi, oh ahadi, yeah. Oh ahadi zake kweli, yeah. Oh ahadi, yeah. Ahadi, yeah. Ahadi, yeah. Oh ahadi, yeah. Oh ahadi, oh ahadi, oh ahadi, oh ahadi, oh ahadi, yeah. Oh ahadi, yeah, ahadi, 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 ahadi zake kweli.
Lazima uwe humu Mkristo
You should be here as a Christian
ujuaye mapenzi ya Mungu ni yapi kwako.
who knows the will of God.
Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu
The will of God in human being at all times is good and not evil.
saa yote ni mema, si mabaya. Hata ujapokuwa na changamoto, lengo la Mungu si changamoto.
Even though you have challenges, the aim of God is not these challenges.
Lengo la Mungu si hali ngumu.
The aim of God is not the hardships.
Lengo la Mungu si haya majaribu, si hizi hali mbaya ulizonazo.
The aim of God is not these temptations. It's not these bad conditions you've got.
Yaweza kuwa ni magonjwa, yaweza kuwa ni kufilisika, yaweza kuwa ni hali ngumu ije maishani, kwa nyumba yako, kwa familia yako, lakini hayo si mawazo ya Mungu.
Maybe you have sicknesses. Maybe you have bankruptcy. Maybe hardships in life, in your house, in your family. But that's not the thought of God.
Sasa mawazo yake ni mema.
His thoughts are good.
Sasa ni nani aaminie kwamba mawazo ya Mungu ni mema hata hajapofikia changamoto?
So who believes that? The thoughts of God are good even though you get to challenges.
Changamoto ziko, hali ngumu zimekuja, lakini aonaye Mungu ni wa kuokoa tu basi.
Challenges are there. Hardships have come. But one who sees God saves.
Amwabudue huyo Mungu hivyo hivyo,
Who believes in the God all the same,
kwa kutonung'unika, kwa kutonena yasiyo na maana, kwa kujifurahisha kwake hivyo hivyo.
but not murmuring and not speaking things that are not good and rejoicing in God at all times.
Yuko wapi?
Where is that person?
Mungu anatafuta watu kama hao.
God is seeking for such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamwabuduo katika kweli, katikati ya changamoto wanamwabudu yeye,
Those who believe and worship in truth, amidst the challenges, they worship him.
wanajifurahisha kwake yeye,
They rejoice in him
maana wanaelewa mapenzi ya Mungu,
because they know the will of God,
kama Ayubu alivyoelewa mapenzi ya Mungu ni yapi,
as Job understood the will of God,
akaregeshewa marudufu.
and it was returned to him abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.